Leo ni Alhamisi ya juma la 11 la mwaka. Karibu katika tafakari ya siku. Injili inayotuongoza siku hii ya leo inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Ndugu wapendwa, katika injili ya leo Yesu anatufundisha jinsi ya kusali na anatupatia sala nzuri inayojulikana kama sala ya Bwana au Baba Yetu. Lakini kabla ya kutufundisha sala hii, Yesu anatukumbusha kwamba sala si kutamka maneno mengi bila kuelewa wala si kumshawishi Mungu kwa maneno marefu na mazuri. Maana Mungu wetu ni Baba mwenye upendo ambaye anajua mahitaji yetu hata kabla hatujatamka na kumwomba. Hii maana yake ni kwamba kusali si suala la maneno mengi, bali ni suala la kuwa na uhusiano wa karibu na wa ndani na Mwenyezi Mungu. Yesu anatualika tumkaribie Mungu kwa imani na ujasiri kama watoto wanaomwendea Baba yao mwenye upendo. Tunapoangalia sala ya Baba Yetu, tunaona kwamba inaanza kwa Mungu mwenyewe. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, mapenzi yako yatimizwe. Hapa Yesu anatufundisha kwamba Mungu ndiye wa kupewa nafasi ya kwanza katika maisha yetu na sio kitu kingine chochote. Sala ya kweli hutusaidia kuoanisha mioyo yetu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kumweka Mungu mbele, ndipo tunawasilisha mahitaji yetu. Tunamuomba mkate wa kila siku, msamaha wa dhambi, ulinzi dhidi ya majaribu na msaada katika maisha yetu ya kila siku. Katika dunia ya leo iliyojaa wasiwasi na kutaka kila kitu kwa haraka, Yesu anatufundisha kumtegemea Mungu kwanza. Sehemu ngumu zaidi ya injili hii ni kuhusu msamaha. Tunasali, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Yesu anatuonyesha wazi kwamba hatuwezi kuomba msamaha wa Mungu huku sisi wenyewe tukikataa kuwasamehe wengine. Naomba nitafakari nanyi mfano huu. Kulikuwa na mwanamke mmoja Mkristo, jina lake ni Corrie ten Boom. Huyu ni Mholanzi. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, yeye na familia yake walikuwa wanawaficha Wayahudi ili wasiuawe na Wanazi. Baadaye waligundulika na wakakamatwa na kupelekwa gerezani. Dada yake Corrie aitwaye Betsie alifariki gerezani kutokana na mateso makubwa na makali. Miaka kadhaa baada ya vita kuisha, Corrie alikuwa akihubiri kuhusu msamaha wa Mungu. Baada ya mahubiri yake, mwanaume mmoja alimfuata. Kwa mshangao mkubwa, Corrie alimtambua kuwa alikuwa mmoja wa walinzi wa gereza lile walimoteseka hadi dada yake kupoteza maisha. Mtu huyo alimwambia kwamba alikuwa ameongoka na amekuwa Mkristo na sasa alikuwa anaomba msamaha. Corrie alihisi maumivu na hasira zikimrudia moyoni. Hakutaka kumsamehe, lakini alimuomba Yesu kimya kimya akisema, Bwana Yesu, nisaidie. Kisha akanyosha mkono wake na kumsamehe. Baadaye Corrie anatuambia alipofanya hivyo, alihisi upendo wa Kristo ukijaza moyo wake kwa namna ya ajabu. Aligundua kwamba msamaha si hisia tu, bali ni uamuzi unaofanywa kwa msaada wa neema ya Mungu. Ndugu zangu, dunia ya leo imejaa migawanyiko, majeraha ya moyo na mahusiano yaliyovunjika. Watu wengi wanaishi na chuki, hasira na maumivu ya zamani. Yesu anatualika kuyaweka yote mbele ya Mungu na kuanza safari ya msamaha. Msamaha hauondoi yaliyotokea, lakini unaondoa sumu ya chuki moyoni mwetu na kuruhusu uponyaji wa Mungu kuanza. Leo basi, Yesu anatualika kugundua tena uzuri wa sala ya kweli. Mungu hafurahishwi na maneno mengi, bali na moyo wa kweli. Anataka watoto wanaomwamini, wanaotafuta mapenzi yake, Wanaomtegemea kila siku na wanaoonyesha wengine huruma na msamaha. Tumwombe Bwana leo atupe neema ya kusali kwa imani, kumtegemea zaidi na kuwa na mioyo inayosamehe. Na kila tunaposali Baba Yetu tukumbuke kwamba Mungu ni Baba yetu na sisi sote ni kaka na dada katika Kristo. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.